Swala ni ibada na mawasiliano kati ya mja na Mola wake.
Kumbe yule kijana yule kuja nikuposhia mwanangu, kumbe haswali.
Haswali?
Manake ni tariku swala.
Hivi kuswali na kula ni bora nini?
Bora kusali.
Wewe mwenzangu umeswali katika msikiti gani?
Ardhi ya Mwenyezi Mungu yote ni tohara.
Isijakuwa umeswali ya dhuhuri wewe?
Hata swali la asiri jua hili kuenama.
Na kwa tabia yako hii utatafuta mke Pemba nzima humpati.
Dada,
mke umekosa.
Nakataliwa.
Hili jambo limeshindikana.
Mposaji atakiwa awe na maneno. Leo kunkwenda kule kunkwenda legeza domo ati nitaka mke.
Suala la ndoa sio la ujanja ujanja. Ni tofauti na masuala ya kisiasa.
Wewe huswali, hufanyi chochote zaidi ya kulewa. Pombe pombe na wewe.
Ng'ombe ana nundu, punda masikio.
Cheka, una meno cheka.
Ah! Nakwambia mke wangu mimi hawa si walimu.
Kutiba smuhu ala babi nar.
Ikiwa hivi ndio walimu wa kusomeshavo, kaa hapa hapa mwanangu, nitakusomesha mwenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun.
Kaja na mume wangu. Hapo ndo msikitini.
Sala yangu mie sina wasiwasi nayo.
Baba, kwa nini unasema maneno haya?
Ah, usiniambie mambo ya kimbavu, hebu nenda zako msikitini.
Kwani tutoka nyumbani tuenda msikitini au tuenda zungumza na mtu?
Wewe!
Mume wangu haswali baba.
Arrijalu qawwamuna ala nisai.
Mume wangu asali baba.
Ni yake karimu swala swala.
Mimi sina kachara.
Kachara nani?
Nandai.
Kuna deni kubwa kwa Mungu.
Sijakuua, sijakwambia una ukimwi hapo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena kwamba man taraka salatan wahida, mtu yoyote atakayeacha swala moja, mwenye kuacha swala moja, kutiba smuhu ala babi nar, linaandikwa jina lake kwenye mlango wa moto.
Hunaka Rasulullah yati li rabbih.